Huku tutakuja kusahau kwa namna ya nafasi alizozikosa kama ilivyotokea mashindano ya nyuma.
Akionyesha maajabu Dosa.
Tutampongeza, ni haki yake. Tunamlipa mshahara kama club.
Na bado hela tutamchangia pia.
Lazima. Lakini lazima ajue.
Wanayanga wana upendo sana.
Lazima ajue. Hatua hii tulokuwepo sisi.
Ndio.
One chance, one goal. Kwa sababu mimi naamini huwezi ukacheza na National Al Ahly ukatengeneza na nafasi tano pale. Mimi siamini hilo.
Alafu nategemea upo Cairo hapo.
Siamini.
Watu wanapiga bendera.
Siamini. Watu wanapiga mangoma tu namna hii.
Cairo imefurika.
Siamini. Kwa hiyo tukicheza hapa nyumbani, Dube ukipata la nafasi mbili, funga goli moja.
Ndio. Ndio.
Ndio sisi tutakuwa na matumaini, tunaona hivi tunaweza. Lakini unapata nafasi tano unakosa zote. Unaomba kutoka. Huku utaomba kutolewa kwa mkopo.
Kwa Yanga tunamaliza vipi yani?
Kama nilivyosema, kundi letu ni gumu. Siwezi kusema kwamba hatuna nafasi ya kuvuka, lakini nafasi ya kutolewa pia tunayo.
Nafasi?
Ya kutolewa pia tunayo.
Huwezi kusema?
Kama hatuna nafasi ya kuvuka, no.
Ndio.
Lakini na nafasi ya kutolewa pia tunayo. Ni lazima viongozi, wachezaji, technical staff, mashabiki tusimame na kauli ya umoja. Mashabiki tutoe gharama zetu twende uwanjani kuishangilia timu. Viongozi watafute kila aina ya namna, mbinu kuhakikisha sisi tunamfunga Al Ahly hapa. Na mbaya zaidi tunaanza kuchezea away. Sikosei tutaanzia Morocco.
Tunaanzia Morocco na FAR Rabat.
Tunaanzia Morocco. Mungu ajalie tupate hata alama moja.
Tarehe 21.
Lakini kama tukifungwa kule tutakuja kuvurugana hapa.
Mtaanza kutafutana kocha afai yule aondoke.
Hapa, hapa, hapa. Sayansi gani? Hapa utakuja kuyasikia. Lakini bipo la kumalizia kwa upande wa Yanga. Hili ndio kundi ambalo la Yanga kushindana na Simba.
Ndio.
Hili ndio kundi ambalo Yanga itavunja utawala wa Simba.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nakumbuka mwaka mmoja Simba alipangwa na National Al Ahly. Simba akafungwa, akapangwa na AS Vita. Akaja akapangwa na hii JSK kama sikosei.
Kweli kabisa.
Kama unakumbuka ule mwaka ambao Simba alikula 5-5.
5-5 alizivua sana.
Simba ya Clatous Chota Chama, Francis Kahata.
Ndio.
Unakumbuka vizuri hiyo?
Naikumbuka.
Simba licha kufungwa 5-5 mara nyingi, lakini alivuka kwenye lile kundi.
Kweli. Kuna ile timu ya tano kidogo imenitoka.
Watazamaji wa Bipo,
Ilikuwa ya Kiarabu pia. Alikuwa na timu mbili tu za kutoka kwa watu weusi huku.
ukanda wa Kiarabu
Ilikuwa FC Vita, ilikuwa na Simba, afu kule Waarabu walikuwa wawili.
wawili, ya. Na kama sikosei nayo itakuwa JSK hao wa Algeria kama sikosei. Simba akaonyesha ukubwa wake akavuka. Kwa ili sisi tuonyeshe ukubwa, ili sisi tuwashinde Simba ule ukubwa wao, tuvuke kwenye ile kundi.
Ndio.
Vinginevyo Simba ataendelea kustili kama janti.
Kwa hapa ndo aseme kama yeye ni bingwa mara zote, aonyeshe hapa kama yeye mwamba.
Hapa tuna kocha wa sayansi hapa, tuna timu bora hapa.
Ndo tutajua kama. Hatari sana hiyo.
Sitaki kusema tuna viongozi bora hapa, hapa tusiseme viongozi.
Isije ikawa noma.
Hapo itakuwa noma, lakini ukubwa wa Yanga unahitajika kuonekana kuanzia hapa.
Okay.
Tukivuka hapa, kila Mtanzania anapaswa kusimama mbele kusema Yanga ni kubwa kwenye timu, kwenye bara la Afrika.
Okay, sasa bwana, kundi la Simba ni group D, kuna Esperance de Tunis, kuna Athletic Petros, kuna Saint Marin. Bwana jamaa hapa anaenda Mali, anaenda Angola, anaenda Tunisia. Kwa timu na kalba ya uchezaji wa hizi timu, unaliona Simba na nafasi gani kwenye ile kundi group D?
Simba ili avuke kwenye ili kundi, kwanza lazima naye nimwambie ipo kwenye kundi gumu.
Ndio.
Simba ili avuke kwenye ili kundi ni lazima mfunge Petro de Agosto,
Ndio. Petro de Luanda
Petro de Luanda lazima mfunge.
kutoka Angola.
Si maneno bibi?
Kuna mwamba mmoja anaitwa Gilibeto.
Nielewe vizuri, ili Simba aende group stage lazima mfunge huyu huyu tu. Akifanikiwa kupata alama 4 kutoka kwa Petro de Luanda, Simba anakwenda robo finali.
De Luanda. Ni huyo tu
Trust me. Simba mimi naamini hana kiwango cha kuchukua alama kwa Experience da Tunis.
Wazee wa chuma tano, mpira mvurugo.
Nielewe vizuri. Simba mimi naamini hana kiwango cha kuchukua hata alama 4 kwa Experience da Tunis. Lakini kundi zinaenda timu mbili.
Twende.
Ndio maana nikamwambia Simba ili avuke aende robo finali, kwa hesabu zangu mimi ni kuhakikisha angalau anachukua alama 3 mpaka 4 kutoka kwa Petro de Luanda.
Ndio. Umekiamini nini mpaka unaona alama 4 zinaweza zikachukuliwa kwa Petro de Luanda na kikosi cha Simba?
Moja ya timu ngumu kwenye ili kundi ukimuondoa Express da Tunis ni huyu Mwangola.
No.
Trust me. Mwangola huyu kwanza anacheza soka la sampuli mbili. Anacheza soka la Kireno, anacheza soka la Kibrazili.
Hatari sana. Nahisi kama janti anaanzia nyumbani eh?
Simba anaanzia nyumbani.
Kitu kama hicho eh?
Sijamfuatilia vizuri. Ili Simba akifanikiwa kuokota alama 4 kwa Petro de Luanda, Simba anaenda robo finali.
Ndio.
Na mimi nizungumze tu na wana Bipo kama ikiwapendeza.
Ndio.
Mimi gamba ninalo.
Ndio.
Gamba mimi ninalo.
Ndio.
Moja ya mechi ambayo natamani kwenda kuishuhudia ni Simba dhidi ya Petro de Luanda Angola. Wewe pasipoti unayo?
Bwana, ujumbe unataka uwafikie huko.
Wewe pasipoti unayo?
Baba, sielewi ndugu yangu.
Sasa wewe unaishije bila pasipoti?
Pasipoti ipo. Pasipoti ipo.
Kitambulisho cha NIDA unacho?
Shida visa. Shida visa.
Visa sisi tuna wadau hapo wengi. Visa ya Angola sio kama Morocco, sio kama Marekani. Kwa hiyo Bipo, hilo utalimaliza wadau.
Watalimaliza hilo.
Nitakwenda kushuhudia mechi mbili. Simba dhidi ya Petro de Luanda Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Petro de Luanda kule Angola, Mungu akinijalia.
Tuombe uzima inshallah.
Tuombe uzima. Na ikikaribia nitaanza kuchangisha 200, 300, 400, watu wapo.
Bwana, tena kuangalia ratiba ni mechi ipi Simba anaanza nayo ugenini. Sijajua kama ni Stade Malien au
Simba kaekwa na Express da Tunis, kaekwa na Petro de Luanda, Stade Malien.
Stade Malien.
Uwezo wa experience na uwezo wa Petro de Luanda unakaribiana. Ila shida Petro de Luanda ni Waswahili wenzetu. Tunaweza tukacheza nao kwenye fitna. Umeelewa vizuri?
Wale wamechanganyika wale Tunisi weusi na Waarabu wale.
Lakini ukiliangalia kwa mbali ili kundi kama vile unamuona Simba
Anaenda kuongoza hivi.
kuongoza sasa.
Kama unamuona Simba anafanyeje sasa?
Lakini sio kushinda bure bure. Simba ile mfunge Petro de Luanda aweke mkakati.
Ndio.
Historia ya Simba inambeba kwa kucheza robo finali mara nyingi.
Ndio.
Lakini historia ya Petro de Luanda inambeba kwa kufika nusu finali mara nyingi. Experience na Tunis sina mashaka naye, namba 1 kwenye ile kundi. Namba 2 watagombania kati ya Simba na Petro de Luanda. Ila mimi asilimia kubwa zaidi naiona Petro de Luanda. Sitaki kutaja Simba. Nikitaja Simba itaonekana nimependelea. Ila Simba kama akichanga karata zake vizuri
Ndio.
anaweza kaokota alama kwa Petro de Luanda hapa. Lakini brother, so far so good. Petro de Luanda ni timu moja ngumu sana kwenye bara la Afrika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa kauli zako namna ulivyozungumza mwanzo mpaka hapa, shirikisho kule tutakuwepo na Singida, lakini huku kama Simba vile akifanya vizuri. Una matumaini na timu mbili.
Shirikisho kule mtu alompa bendera kama hii kofia yangu ya kupeperusha vema Singida Black Stars.
Huku
Na watakuja kunikumbuka wana Singida.
ndio na huku
Huku kwenye CAF Champions League.
wababe
Kiumeni huku.
kiume.
Mtoto atumwi dukani.
Mtoto dukani.
Inapigwa hivi tu huko hana masiara huko.
Huku kinachonipa mimi matumaini ni historia ya Simba kwenye hizi hatua.
Okay.
Sio bora wa Simba, historia ya Simba
Okay. Kwenye magazeti kama ulivyosema kwa Azam.
on paper, yani historia. Azam ana historia.
Ndio.
Azam ndo mara kwanza. Sio, unaona vizuri?
Ndio.
Kwenye historia unaweza ukamuingiza Simba robo fainali kihistoria.
Okay. Kihistoria.
Na kihistoria kule, historia nyingi zinamkataa Yanga robo fainali ya CAF Champions League. Na ndio maana ukimtafuta Yanga ameapia mara chache kuliko Simba.
Ndio. Hatari sana.
Sio, umeelewa vizuri hapo? Umeelewa hapo vizuri? Historia inamwambia Simba kwenye hizi hatua wewe umeonekana mara nyingi. Lakini historia inamwambia Yanga kwenye hizi hatua wewe hujaonekana mara nyingi.
Unaweza usitoboe.
Mtafute mwana Yanga yoyote mwenye akili kama mimi. Muulize kwenye miaka 10 umecheza robo finali ngapi kwenye CAF Champions League. Mimi sina akili, nitakwambia tumecheza mara moja.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Hapa Traore hapa ukivua.
Yaani vipo unaona kama nina siasa nyingi.
Hapa Traore hapa.
Historia. Kwa hiyo so far tunavitakia vilabu vyote vya Tanzania mafanikio kwenye mashindano. Kiukweli vilabu vyote vipo kwenye makundi magumu, wapo watakaopata bahati, lakini mtu mwenye akili anajua fika kabisa Yanga ipo kwenye kundi gumu, Simba ipo kwenye kundi zito, lakini vile vile Azam kundi lake limeonekana gumu, vile vile Singida Black Stars kundi lake limeonekana gumu, ila bado imani yangu naiona Singida ikiendelea kupeperusha bendera vema ya Tanzania kwenye mashindano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup.
Ndio. Ndio. Bwana huyo ni Dosa akizungumza na maneno yake hapo. Nitaweka namba yake ya chini kupata naye kupiga naye story mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kipindi kirefu sasa tumerudi, umepata nafasi ya kumsikiliza Dosa kama Dosa, na tuna la ziada, tukutane muda mwingine kama huu.